Wa Radio Tanzania kwa hakika ulikuwa ni wa kipekee, na mimi pengine naweza kuwa ni kati ya wale watangazaji na watayarishaji pengine wa mwisho mwisho kabisa kuweza kunufaika na matunda pengine ya shirika lile la utangazaji. Na niseme tu kwamba enzi hizo pengine kutokana na muda na teknolojia, lakini ilikuwa inachukua muda mrefu sana kuruhusiwa kuingia studio na kuanza kutangaza. Kabla ya kuanza kutangaza, kabla ya kwenda hewani, unaelekezwa jinsi ya kutangaza, unaelekezwa jinsi ya kutamka maneno, majina ya watu, majina ya maeneo. Unafundishwa jinsi ya kuandaa vipindi, unajifundishwa jinsi ya kuandika script.
Ndio.
Kwa hiyo unafundishwa vitu vingi sana, unajengwa kwa muda mrefu kabla hata ya kuruhusiwa kuingia studio na kutangaza, tofauti na sasa hivi ambapo mtu anaweza akaanza kazi leo na kesho yake ukamsikia anatangaza. Kwa hiyo nadhani ile kupikwa na kupewa mafunzo ya mara kwa mara, kupewa maelekezo ya mara kwa mara kwa watu ambao wana uzoefu wa muda mrefu, watu ambao pia wamepikwa wakaiva.
Yupo hewani.
Kwa hiyo unakuwa unajifunza mambo mengi sana. Na hilo swala la kwenda kufanya kazi katika mashirika ya kimataifa, kwa sababu wakati shirika la utangazaji kusema likiwa linakabidhiwa kwa serikali baada ya uhuru, kulikuwa bado na uhusiano mkubwa tu na vituo vingi vya redio vya kimataifa, hususan shirika la utangazaji la Uingereza, na wao wakataka viwango kama hivyo viendelee. Kwa hiyo kulikuwa na kubadilishana kwa watangazaji na waandishi wa habari kwenda kufanya kazi Uingereza ama Radio Japan.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa na radio kadhaa za kimataifa ambazo zilikuwa na uhusiano wa karibu sana na kubadilishana uzoefu na kubadilishana watangazaji, ili kuweza kuweka viwango vya hali ya juu vya utangazaji na uandishi wa habari. Kwa hiyo naweza kusema kwangu mimi hilo lilininufaisha sana kuweza kufahamu adabu za kutumia studio, adabu za kutumia microphone, jinsi ya kushika. Siku hizi najua kuna hizi tablet na vitu vingine, lakini wakati ule lazima ushike karatasi, unafundishwa jinsi ya kushika karatasi na kusoma habari bila zile karatasi kusikika hewani, na unakuta una karatasi kama 10 au 15. Kwa hiyo unafundishwa vitu vingi sana na inachukua muda mrefu sana. Nakumbuka msemo ulikuwa ukiwa Radio Tanzania unaambiwa lazima ubebe tape, na wakati ule tulikuwa tunatumia real tapes. Kwa hiyo unabeba tape, kubeba tape maana yake unaenda kule maktaba, library, unakuwa umepewa lineup ambayo unajua DJ Feru nikimpa hapo hawezi kujua wimbo hata mmoja. Unapewa lineup, unaambiwa haya, hizi ndio nyimbo za kupiga, andikia script. Na hapo unafanya kipindi cha muziki tu. Kwa hiyo hata kipindi cha muziki kilikuwa kina script yake, unaiandikia, alafu unakitayarisha, ndio unakipeleka studio kwa ajili ya mtangazaji, presenter ndio anakuja anasoma ile script na anacheza zile nyimbo ambazo umezifanya kwenye ile lineup.
Okay.
So katika kipindi chote hicho unaelewa kwamba siku utakapoingia studio na kuanza kutangaza ile script inapokuwa imeandikwa, unaijua kinaganaga, unajua jinsi ya kutengeneza kipindi, unajua jinsi ya kuandaa, unajua jinsi ya kufanya kazi na mafundi mitambo. Kwa hiyo elimu ile ambayo unaipata kusema kweli ilikuwa ni tuliyoipata ilikuwa ina manufaa makubwa sana, na kusema kweli naweza kusema imetusaidia sana katika kazi zetu ambazo tumezifanya. Na hilo kusema kweli ni moja ya mambo ambayo kama ningepata uwezo ningeweza sana kufanya kazi na vyombo mbalimbali vya habari, kuweza tu kufanya mafunzo ya waandishi wetu na watangazaji wetu. Na ukitizama mahojiano ambayo hayati Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi alifanya na Zuhra Yunus, wakati Zuhra niko naye bado BBC.
Ndio.
Alizungumzia swala hili la kuzungumza Kiswahili fasaha, kwa sababu kuna wakati tunafika hatujui tunazungumza lugha gani katika redio zetu. Lakini uzungumzaji wa Kiswahili fasaha, matamshi ya maneno ambayo unayozungumza ni jambo muhimu sana. Na nakumbuka akisema kwamba unaposema neno ambalo lina herufi ya R au L, basi hiyo herufi isikike. Iwe ni kama unasema labda, iwe ni labda badala ya rada, au maanake kuna jinsi siku hizi watu tunazungumza haujui kama ni L au ni R, inakuwa R. Kwa hiyo hilo hayati Ali Hassan Mwinyi alizungumzia. Ukisikiliza ile interview yake, anasema kabisa mabadiliko kweli yanakuja, lakini kuna vitu ambavyo inabidi tubaki navyo, na kama tunazungumza basi, kama tunazungumza Kiswahili tujitahidi kuzungumza Kiswahili kwa ufasaha, kwa sababu tuna nafasi ya kujifunza na kujiendeleza, na kama tunazungumza Kiingereza basi tujaribu kukizungumza Kiingereza kwa ufasaha wake.
Asante sana Salim.
Yani sasa hivi East Africa inakuwa kubwa, Somalia tunao.
Ndio.
Ni jukumu letu sisi kuzungumza Kiswahili fasaha ili hata hao wengine Kiswahili kinavyozidi kuwa kikubwa tuwe tuna watu ambao wanaongea Kiswahili fasaha.
Maana watajifunza kwetu sasa.
Umeelewa? Watajifunza kutoka kwetu obvious, lakini sisi wenyewe badala ya kusema asubuhi unasema asubuhi.
Hapo sasa. Kumekucha.
Tunawafundisha nini sasa? Unaona?
Unawafundisha nini? Baada ya kusema hapana unasema hapana.
Hapana.
Wao wenyewe wakivibeba watabeba kwa sababu watahisi ni kitu ambacho ni sahihi.
Kwenye swala la Salim natamani kusikia kwa ufupi tu, iweke kwa ufupi kusikia maoni yako kuhusiana na tukija sasa huku mbele kwenye maisha ya media za kisasa hizi ambazo wakati huu ambapo kizazi cha kwetu tunaifanyia kazi.
Ndio.
Kumekuwa na mwenendo wa sasa hivi najitahidi. Sasa nitaka kusema trend hapo sasa Kikeke alipoongea mambo ya
Mwenendo. Imebidi ubadilike.
najitahidi.
Mwenendo.
Kumekuwa na mwenendo wa watangazaji, kwa sababu sasa hivi nature ya vipindi ambavyo pia vinafanyika sasa hivi ni vipindi kama hivi vya kwetu ambavyo pia manake mtu utoi tu taarifa, unatoa taarifa lakini pia unaweza kuzungumza maoni yako. Kumekuwa na namna ambavyo unakuta mtangazaji pia yupo kwenye media, lakini wakati huo huo ni mfuasi wa chama fulani cha kisiasa.
Ndio.
Hiyo kwa mtazamo wako Salim, imekaa sawa?
Iko sawa, lakini ukiangalia katika mataifa yaliyoendelea kuna vyombo vya habari, kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kuweka wazi msimamo wako tangu mwanzo. Kwa hiyo mtu anapokusikiliza anajua kabisa wewe ni mfuasi wa chama fulani.
Okay.
Nitakupa mfano, mimi anajua kabisa mimi ni shabiki wa Simba, lakini ninapofanya kazi zangu za uandishi wa habari, si kwamba nitatoa taarifa kwa kuigandamiza Yanga au kwa kuandika kwa kuipendelea Simba ninapokuja kwenye kazi yangu, kwenye fani yangu.
Ndio.
Lakini kwenye zile utani wa kawaida unabaki pale pale. Kwa hiyo unapoweka wazi msimamo wako, ni rahisi mtu anayekusikiliza aelewe kwamba unatokea wapi. Lakini kama unaficha na unazungumza na kutoa maoni kama mtu ambaye umesimama katikati, wakati kiukweli umechukua upande mmoja, hilo si sawa kwa misingi ya uandishi wa habari. Si jambo sahihi. Na nimezungumzia vyombo vya habari vya kimataifa. Ukitizama kwa mfano Fox News ya Marekani inajulikana kabisa inaunga mkono chama cha Republican.
Watu wa Trump hao.
Wakifanya matangazo yao wanaunga mkono chama kimoja na iko wazi. Kwa hiyo utakapokwenda kusikiliza, aidha wewe ni mwanachama wa chama hicho au ni mwanachama wa chama kingine, lakini unataka kusikia upande mwingine unazungumza vipi. Lakini kujitangaza kwamba wewe ni mtu wa kati, msimamo wa kati, halafu kumbe unaunga mkono upande fulani, nadhani hapo kuna mushkil.
Hiyo stage hatujafika. Unafikiri tutafika Salim, ambapo tunasema bwana labda media, chombo cha habari A, labda tunaelekea kwenye uchaguzi, sisi bwana tunaunga mkono chama fulani, au wengine wanasema tunaunga mkono chama fulani. Na unachokisema ni kweli, nimeona sana kwenye nchi kama Marekani, na huwa naiangalia sana Fox. Mara nyingi unawaona kabisa ni watu wa uelekeo wa Republican.
Unajua mabadiliko yanapokuja na hii demokrasia inapokuwa na vitu vinavyokwenda, itafika wakati kweli Kwa sababu demokrasia yetu unaweza kusema ni changa ukifananisha pengine na mataifa mengine ambayo yameendelea. Tunazungumzia hapa maisha ya Ali Hassan Mwinyi alivyoruhusu vyama vingi chini ya utawala wake miaka ya 90. Kwa hiyo ukitizama kimsingi si mbali sana tulipotoka, lakini tunaendelea kukua. Kwa hiyo itafika wakati bila shaka yoyote kwamba vyombo fulani vya habari, hata sasa hivi kuna vyombo vya habari ambavyo vinamilikiwa na vyama vya siasa na vinajulikana, na kwa hiyo wanavyozungumza unajua kabisa wanaelekeza propaganda ya siasa, na unaposikiliza pale unajua kabisa unasikiliza chombo fulani cha habari kwa sababu kiko chini ya chama fulani. Kwa hiyo itafika wakati kweli wataviweka wazi, lakini nasema wakati tunaelekea huko, basi tusijaribu kujificha, tuweke wazi tu, tuweke wazi. Hakuna ubaya kuweka msimamo wako wazi, kwa sababu watu watakuamini zaidi wakiwa wanajua msimamo wako kuliko ukiwa unaficha ficha. Hiyo inaleta mashaka na utata zaidi.
Okay, cha mwisho kabisa Salim, kulikuwa kuna maoni ya Watanzania pia amezungumza kuhusiana na uelekeo wako wewe kama wewe sasa. Najua kuna vitu vingi hapo wakati unazungumza katikati ya mazungumzo yako kuna vitu vingi umekuwa ukitamani ukifanya, mojawapo ikiwa ni kama hivyo kuwa ni mwalimu wa watangazaji katika vyombo vya habari mbalimbali kuweza kuimarisha unajua taaluma ya uandishi wa habari na utangazaji.
Wow.
Lakini wewe kwa mwelekeo wako sasa hivi ni wapi?
Mimi mwelekeo wangu kusema kweli nimeukabidhi kwa Watanzania. Wao ndio wataamua mimi niende wapi. Mimi nimerudi nyumbani nikiwa na nguvu zangu na nikasema nimekuja kulitumikia taifa langu. Kwa hiyo hatima yangu iko mikononi mwa Watanzania wenzangu.
Unafanya nini sasa hivi au umepumzika?
Hapana, nafanya kazi. Nafanya kazi. Kuna kipindi cha michezo ambacho nakiandaa na MultiChoice DStv cha wiki kinaitwa Super Soka cha kila wiki. Vile vile nafanya kazi ya ushauri katika mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar. Sijapanga kuajiriwa moja kwa moja mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hizi kazi nazifanya na unaita ni kazi zile kwa Kiingereza naita part time. Kwa hiyo nafanya kazi zaidi ya ushauri. Kwa hiyo niko na DStv, niko na Zipa kule Zanzibar. Kwa hiyo maisha yangu yapo kati ya Zanzibar na Dar es Salaam.
Tunakushukuru sana kwa muda wako Salim, sana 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 sana, na tunakutakia mema katika kile ambacho unakifanya.
Nashukuru sana. Feti, Caesar na Feru pamoja sana, shukrani.